Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo insha Allahu taala tutaanza mlango wa 93, babu nahi an sabqil imami birruku'i wassujud, mlango unaozungumzia kuhusu kukatazwa kumtangulia imamu katika rukuu na hata katika kusujudu. An Anas radhiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin. Anas bin Malik, Allah au radhi naye, qala, alisema salla bina Rasulullah, alitusalisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake, dhata yaumin, siku moja. Falamma qadha salata, Mtume alipomaliza swala, alipomaliza kuswalisha, aqbala alaina biwajhihi, alituelekea sisi kwa uso wake. Faqala, kisha Mtume akasema, ayuha nnas, enyi watu, akiwakusudia maswahaba, inni imamukum, hakika yangu mimi ni imamu wenyu. Fala tasbiquni, msinitangulie, birukui, katika rukuu, ani mkarukuu kabla mimi sijarukuu, wala bisujudi, wala katika kusujudu mkasujudu kabla mimi sijasujudu, wala bilqiyami, wala katika kusimama msisimame kutoka kwenye rukuu, kwenye sijida ama kwenye tashahudi ya kwanza kabla mimi sijasimama, wala bilinsirafi, na wala pia msinitangulie kutoa salamu, wala msinitangulie kutoa salamu kabla sijatoa salamu. Insiraf, baadhi ya maulama wametafsiri kuwa ni salamu, na hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu kwa kuwa ndio kitendo cha mwisho katika swala. Ingawa kuna wengine pia wakatafsiri insiraf manake ni kugeuka, ya kuwa ani kabla ya imamu ambaye ni mtume ageuke kuangalia maamuma kwa kuonesha kuwa ashamaliza kuswali, asiondoke yeyote pale mahala ambapo yupo. Fa inni arakum amami, kwani mimi nawaona nikiwa nimeelekea mbele, mimi naona nyuma yangu vile mko. Kwa hivyo naona mkiwa mbele yangu, wa min khalfi, na hata naona mkiwa nyuma yangu. Thumma qala, lakini hii ni hasa kwa swala hii, si eti mtume alikuwa hivi kila wakati, hapana. Hii ilikuwa ni ikiwa mtume yuko kwenye swala ndio alikuwa mtume akisimama akiangalia mbele, anaona mbele kuna nani, na hata vile iko mbele hivi, wewe ambao uko nyuma anajua uko vipi. Hiyo ni ikiwa iko ndani ya swala peke yake, wala si eti alikuwa hivyo kila wakati kiasi cha kuwa eti mtume akitembea njiani ukiwa nyuma yake atakuona, hapana. Naam. Thumma qala, kisha mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa na yule nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lau raaitum ma raaitu, lau mngeliona nilichokiona. Mtume hapa anakusudia kuona pepo na kuona adhabu za moto na walio watakaoingia motoni, na kuona neema za pepo na kuona watakaoingia peponi na pepo yenyewe. Ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa alipoenda safari ya Isra na Miraj. Sasa Mtume akasema, lau kama mngeliona niliyaona, la dhahiktum qalila, mngelicheka kidogo na mngefurahi kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Qalu wama raaita ya Rasulullah, masahaba wakasema, na ni kipi ulichokiona ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, raaitu aljannata wan nara, nimeona na nilioneshwa na nikaona pepo na hata pia nikaona moto. Hadithi hii mada yake Na maudhui yake ni kuwa ni makosa kwa maamuma kufanya chochote katika matendo ya swala kabla ya imamu kufanya kitendo hicho. Na Sheikh Uthaymeen alipokuwa anazungumzia jambo hili akasema ya kuwa maamuma kumfata imamu kuna jambo moja peke yake ndio la sawa, na kisha kuna mambo matatu ambayo ni ya makosa. Maamuma anatakiwa awe makini, atahadhari na mambo hayo asiyafanye. Kuna mambo matatu ya makosa na kuna jambo moja peke yake ndio la sawa, wakati maamuma yuko kwenye jamaa na ana imamu wake. Jambo la kwanza ambalo ni makosa ni kumtangulia imamu, na hilo ndio limesema kwenye hadithi, fala tasbiquni, msinitangulie. Ni makosa hayo. Jambo la pili ni kwenda sawa na imamu, yani muwafaqatul imamu. Imamu anaenda, mnaenda sambamba kabisa hivi, hiyo pia ni makosa. Jambo la tatu ni mukhalafatul imamu, kumkhalifu imamu. Kumkhalifu ni vipi? Ani imam ashaenda pahala ambapo ameenda, we bado umetulia tu penye ulikuwa, hata huna raha kumfuata. Mfano kama imam amerukuu, lakini wewe umesimama bado hata hauna haraka ya kurukuu. Kwa nini? Eti unamalizia ile sura ambayo ulikuwa unasoma. Mfano kama swala ni asiri. Kwa mfano labda imam amesoma Fatiha kisha akasoma sura fupi kama Qul huwallahu, wewe kumbe umechukua dhuha ukaanza kusoma hiyo. Sasa imam asharukuu, wewe hata hauna haraka, unasema mpaka nimalize dhuha yangu. Basi unasoma watu wamerukuu mpaka hata wanaenda kusimama itidali, sasa ndio unarukuu. Hii ndio mukhalafa. Ama kwenye tahia tashahud, meketi imam ashainuka, wewe bado unaendelea tashahud. Imam labda alikuwa na raha kidogo akasoma haraka, basi ameshainuka, wewe bado. Hiyo ni makosa. Bali hata kuna wengine wanamkhalifu kiasi cha kuwa mpaka hata imama anatoka kwenye hiyo nguzo, ye bado hajaenda. Ani mfano imama rukuu, wewe umesimama bado haujaenda, mpaka anasimama wewe bado umesimama, ndio salafu naenda. Hii ni twaje? Mukhalafa, ni makosa hiyo. Kwa sawa ni nini? Sawa ni mutabaa. Kila ambacho atakiwa sasa maamuma afanye ni mutabaatul imami. Mutabaa ni vipi? Mutabaa ni kuwa imamu anapoenda mahala popote, basi wewe pia umfate kwa haraka bila ya kuchelewa, lakini pia umfate bila ya kumtangulia wala kwenda sawa na yeye. Kwa anapofika tu hivi pale mahala, ndio pia wewe sasa uanze kwenda pale mahala penye ameenda. Ndio sababu kuna hadithi inasema ya kuwa masahaba radhiallahu anhum wanasema sisi tulikuwa hatusujudu mpaka tumuone mtume kichwa chake kishafika wapi? Chini kwenye ardhi. Hivyo ndio vile masahaba anaeleza. Kwa ina maana kuwa si eti imama akianza tu kuinama hivi, wewe pia ushaanza kuinama, kwa mnafukuzana. Hapana. Hapo mwishowe imam mtaenda sawa, ama unaweza ukatoka shtukia umemtangulia, labda imamu yuko taratibu katika kwenda kwake. Kwa sawa ni kuwa ukiona kuwa imama ameenda kusujudu, wewe bado umesimama, wewe unaendelea kusimama. Akishafika pale hivi tu, sasa wewe pia unaanza kumfuata hivyo. Hiyo ndio inaitwa nini? Mutabaa. Allahu akbar, umeona ameinuka. Akishainuka tu hivi, wewe pia unaanza kuinuka, pia unamfuata. Hiyo ndio sawa. Kwa hivyo kwa maana hiyo ahwal za kumfuata imamu ni ngapi? Ni nne. Ni ngapi? Ni nne. Kuna musabaqatul imam, kuna muwafaqatul imam, kuna mukhalafatul imam, kisha kuna mutabaatul imam. Sasa katika hizi nne, tatu za kwanza ni makosa ambazo ni musabaka, kumtangulia, muwafaka, kwenda sawa na yeye, kisha kuna mukhalafa, kuchelewa sana kumfata.
Alafu hii ya nne ndio ya sawa ambayo ni mutabaa, kumfata kwa karibu bila ya kumtangulia wala kwenda sawa naye wala bila kuchelewa. Kwa hivyo hiyo ndio mada ya hadithi na ndio imefanya mpaka hata Sheikh akaleta hadithi hii ndani ya mlango huu wa swala. Lakini mbali na hilo la kumtangulia imamu kwa kuwa ni makosa na ni katika mambo ambayo Mtume ameyakataza katika hadithi nyingi, mpaka Mtume akakemea akasema kwa hadithi nyingine kuwa hivi haogopei yule ambaye atamtangulia imamu Allah muadhibu kwa kuwa mgeuze awe ni punda kichwa chake ama uso wake. Jambo la pili ambalo hadithi imezungumzia ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anahususia jambo ambalo sisi wengine jambo hilo hatukupewa. Hususia ambayo Mtume alikuwa nayo ni kuwa alikuwa Mtume akiwa ndani ya swala, ukiwa nyuma yake anakuona. Hiyo ni katika hususia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo ambalo ni yeye peke yake amejaliwa jambo hilo, sisi wengine hatuna hususia hiyo. Lakini mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anazungumzia kuhusu Muislamu kuwa mara nyingi anakuwa ni mwenye kujibidisha kwa kutafuta na kutengeneza akhira yake, na awe ni mchache sana wa kujisahau kwa kuanza kujiingiza katika mambo ya furaha nyingi inayomsahaulisha nini akhira yake na ibada yake na Mola wake. Kwa hiyo Mtume akasema, mngelijua na mngeliona niliyoyaona, basi hamungekuwa mnacheka sana na mngelia sana. Na huu ni ukweli ya kuwa wanadamu ni watu wa kughafilika, na maisha dunia pia ni maisha ya kuhadaa na kukupumbaza kiasi cha kuwa unaweza ukashtukia umejisahau kabisa na muda umepita wa kutosha, haujafanya chochote katika mambo ya khair ambayo labda yangekusaidia leo kama utakufa, ikiwemo adhkar, ikiwemo kusoma Quran, ikiwemo kumkumbuka Allah na kisha ukakumbuka madhambi yako ukatubia, kuhofia kuwa kuna siku ya hisabu, usihesabiwe kwa madhambi ambayo makosa ambayo hujatubia. Lakini pia kwa kufanya baadhi ya ibada ambazo unaweza ukazifanya kwa muda wake bila ya kuchelewa. Kwa yote hayo ni mambo ambayo yanafanya mpaka Muislamu asitumie muda wake mwingi sana kwa starehe na mambo ya furaha yanayomsaulisha na akhira yake. Haimaanishi ya kuwa ni makosa kwa Muislamu kujifurahisha, kwa sababu Mtume pia hakusema kuwa la madhahiktum, hakusema hivyo ya kuwa ati mngekuwa mmeliona yale niliyoona hamngecheka. Mtume hakusema hivyo, isipokuwa angesema kuwa mngelicheka kidogo, kwa kumaanisha kucheka ni sawa, lakini iwe ni kidogo, siwe sana. Kulia ndio inatakiwa iwe sana, kulia ndio inatakiwa iwe sana. Na watu hulia tena. Kwanza zama hizi ambazo tunaishi ndio zama ambazo vilio vimekuwa ni vingi sana, lakini kwa masikitiko ukifuatilia vilio vya watu wengi hawalii kwa ajili ya kulilia akhira yao, wanalia kwa ajili ya kulilia dunia yao. Na hapa sisi Mtume anatuhimiza tukilia, si kulilia dunia ya kuwa nimekosa dunia, nimekosa mpango fulani, nimekosa kazi fulani, nimekosa pesa fulani, nimekosa la. Naelewa kuna watu wanalia kwa ajili ya dunia, bali hata kuna wengine nampata kuwa ni anasema kujua mimi na stress sana mpaka hata kichwa kinauma, lakini ukianza kufuatilia stress zake ni mambo ya kidunia. Ima anasumbuliwa na mke kama ameoa, mambo ya kidunia au maisha ya kidunia, ama labda ni watoto wanamsumbua, ama kazini anasumbuliwa, ama pengine Kuna mipango yake imevurugika na haiendi sawa. Kwa hivyo akawa sasa mawazo yamemjaa, mawazo yamemjaa, ambapo sawa ni kuwa ilikuwa inatakiwa hayo mawazo mengi na huzuni mwingi uwe ni kwa ajili ya akhera. Ukikumbuka yale maasi, ukikumbuka kuwa kuna ibada ambazo labda kuna kipindi fulani ulikuwa hufanyi inavyotakiwa, ukikumbuka uchache wa elimu yako kwa mambo ya dini, ukikumbuka mapungufu yako katika mambo ya ibada. Kwa hivyo unaanza kuona kwa kweli una taksiri nyingi, ninakufanya mpaka unaanza kufikiria ni vipi nitaweza kujiimarisha na kuimarisha nafsi yangu katika mambo hayo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu wale wenye kulia kwa ajili ya kufikiria akhira yao, akasema ni katika watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, wa rajulun jalasa dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu. Mtume akasema hivyo, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, mtu ambaye atamkumbuka Allah akiwa peke yake, kisha machozi yakamtoka, machozi yakamtoka. Naam. Kwa hivyo nadhani hili ni jambo ambalo takiwa tujitahidi sana, na kila mmoja wetu ajiulize kuwa mimi kwa hakika kwa siku nacheka karibia mara 10 ama hata 20 ama 30, lakini je, hebu nikumbuke tangu iwe mwisho wangu wa kulia kwa ajili ya Allah ni lini? Hata kuna wengine kukumbuka hakumbuki kwa washai kulia kwa ajili ya Allah, lakini kucheka leo yenyewe unakumbuka umecheka mara ngapi? Lakini kulia, je jana, je juzi, je wiki nzima hii, je huu mwezi mzima, je huu mwaka, lini ulilia? Na kweli ukalia kikweli kweli, wacha ile kulia kwa kuwa tu bora machozi yatoke, ulie kabisa mpaka usikia ni moyo kweli umelia. Mara ngapi umelia hivyo kwa ajili ya Allah? Lakini mtu wacha kulia, hata kuhuzunika, anakuwa sasa hauna furaha kwa kukumbuka madhambi yako na kwa ajili ya kukumbuka adhabu kali ya Allah ikakukosesha furaha, ikawa unafanya bidii ili uepuke adhabu hiyo. Ni mara ngapi? Lakini watu mara ngapi wanakosa furaha kwa ajili ya mambo ya kidunia? Sasa hilo ni jambo ambalo Mtume anatuhimiza zaidi, na hii ni katika raqaiq wa zuhud, yani mambo yanayotia imani kweli, mambo yanayotia imani. Bali kuna baadhi ya riwaya Mtume akasema, na lau kama mngekuwa mliona yale ambayo niliona, basi hata mngekuwa mnastarehe na wake zenyu vilivyo. Yaani hamngechukua muda mrefu kwa ajili ya burudani na starehe na hivi hivi, hapana. Kichukua tu muda kidogo basi kama haja, alafu baadaye mnaelekea katika mambo mengine ya dini. Naam. Hii ni moja katika hadithi ambazo zinathibitisha kuwepo pepo na kuwepo moto. Kwa sasa hii pepo ipo, si eti kuwa tunaambiwa kuna pepo kuna pepo lakini bado haipo, eti Allah atakuja kuiumba, ishaumbwa tayari pepo. Na hata moto pia upo, ushaumbwa. Na moja katika waliojaliwa kuoneshwa moto huo na pepo hiyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni hadithi ambayo yaonesha kuwa licha ya teknolojia ambayo tunasikia tukiambiwa kila siku, tukipigiwa makelele na hawa wazungu kuwa ati tumeenda mwezini, sijui tumeenda wapi, sijui mambo yote chungu nzima, lakini bado wako chini sana na wako mbali sana kufikia kile kilele cha kujua hali ya anga na huko mbinguni kuna nini na kuna mangapi huko, kwa sababu hii pepo hakuna siku atatuambia kuwa iko wapi, licha kuwa ipo, na wala moto hakuna siku atatuambia kuwa uko wapi, licha kuwa upo, na hawajai kuufikia wala hawataufikia. Na hayo ni katika mambo ambayo yako mbinguni. Na kisha pepo na moto maulama wametofautiana kuhusu zilipo, ingawa kauli ambayo ina nguvu kuhusu upande wa moto, pepo ni kuwa iko mbinguni, Yani iko juu, iko juu pepo. Na ndio sababu Adam alayhi salam alipokuwa sasa amesha kula katika tunda ambalo alikula, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia teremkeni. Kwa kumaanisha kuwa hapa duniani hawakupanda ndio wakaja hapa duniani, waliteremka. Kwa ina maana kwa kuteremka ni kuwa juu alafu uteremke chini. Ihbitu minha jami'an, alhubut an-nuzul. Kwa kumaanisha kwa pepo iko wapi? Iko juu. Na pia katika dalili ambazo zinaonyesha kuwa pepo iko juu ni aya Allah anasema wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Sasa kumaanisha kuwa pepo huko mbinguni kuna riziki yenu, yani maana yake riziki hapa inamaanisha kuwa mvua, kisha wama tu'adun, na wama tu'adun nini? Ni pepo. Kwa iko wapi? Mbinguni. Lakini pia dalili kubwa katika dalili za kuonyesha kuwa pepo iko juu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa alioneshwa pepo. Na Mtume katika safari yake ya Miraji hakuenda ardhini akazama, alipanda juu. Kwa kumaanisha kuwa nini? Alipoenda huko ndo akaoneshwa pepo huko Miraji. Kwa hivyo upande wa pepo sisi tunaamini kuwa pepo iko juu. Ama kuhusu moto ndio maulama wametofautiana ya kuwa je, moto pia uko juu kwa kuzingatia dunia ya kuwa iko juu ya dunia, ama moto uko chini ya dunia. Sasa hapo ndio maulama wametofautiana. Sababu ya kutofautiana ni kwa sababu ya kuwa hakuna dalili iko wazi isipokuwa hizi ambazo nimewambia. Kwa sababu sasa wanaweza wakatumia kuwa wa fi samai rizqukum wama tuadun, kwa kuwa pia sisi tunahidiwa kuwa tukiasi tunaingia motoni. Lakini sasa moto tumeambiwa kuwa ni darakati, manake ni mashimo, na pepo ni darajati, manake ni ngazi ukipanda juu. Naam. Sisi kitu muhimu katika masala ya moto na pepo ni kuamini kuwa hivi ni viumbe vya Allah ambavyo vipo, na kisha pepo ni sehemu ya Allah ya kuwaneemesha waja wake, na moto ni sehemu yake ya kuadhibu wale waovu. Naam. Mlango wa 94, babu annahi an rafi'i ra'si qabla al-imami. Mlango ambao unazungumzia kuhusu kukatazwa kuinua kichwa kabla imamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ya'manu alladhi yarfa'u ra'sahu fi salatihi qabla al-imami an yuhawwila Allahu suratahu fi surati himarin, wa fi riwaya au ra'sahu ra'sa himarin. Ma yaman, hivi kwa nini asiwe na amani? Yani anafaa akose amani kabisa, hana amani kabisa. Nani huyo? Alladhi, ambaye yarfa'u ra'sahu, anainua kichwa chake, fi salatihi, ndani ya swala yake, katika swala yake akainua kichwa chake, na ile hali yeye ni maamuma, kabla imami, kabla imamu kuinua kichwa chake, hapo nikiwa kwenye sijida ama kwenye rukuu. Au yuhawil Allahu suratahu, ama mtu huyu anayefanya kosa hilo anaweza asipoacha kosa hilo Allah akageuza sura yake ambao ni uso wake, fi surati himarin, uwe ni uso na sura ya punda. Katika baadhi ya hadithi kaja ani Allah ageuze kichwa chake kiwe ni kichwa cha punda. Wallahu almusta'an. Na hapa kugeuzwa kichwa ama uso na sura iwe ni wapunda, Mulamu akasema inawezekana hili jambo likafanyika kihakika, kwa kuwa kabisa kabisa watu kuona kuwa una kichwa cha punda na uso wa punda. Hilo ni jambo ambalo Allah ashindi kulifanya, na impokewa kuwa ishawahi kutokea mtu akafanywa hivyo. Lakini wengine wakasema kuwa inawezekana Allah akabadilisha uso wako ama kichwa chako kikawa ni kichwa cha punda, ingawa dhahiri yake ni mwanadamu, lakini ndani ikawa ni hivyo, ikawa akili yako naelewa ni akili ya punda. Na ndio hivyo napata kuwa mimi naona wakati mwingine hawa makhurafi kwa sababu ya kuwatangulia imamu na kuswali haraka haraka, unaweza kumueleza mtu kitu ambacho kiko wazi kabisa na ni haraka kuelewa, lakini haelewi. Hani ana kichwa kigumu kama punda.
Na huenda labda ni adhabu wanaadhibiwa hivyo kwa sababu ya yale ambayo wanafanya, ikiwemo kule kuswali ovyo ovyo, yani bila kujali kuwa ametangulia imamu ama hajamtangulia. Na kweli punda na kichwa cha kutosikia kwa haraka, naelewa? Yaani unaweza ukamwambia mpaka yani mwishowe aelewi, na tena na lazima umfuate vile anataka. Wallahu musta'an. Sasa hiyo pia inawezekana, lakini baadhi ya maulama wanasema hii tahwil, Allah kugeuza sura ama kichwa kiwe ni cha punda, huende ikawa ni siku ya Kiyama, akafufuliwa akawa anajipata kuwa yuko hivyo. Kwa yote hayo yana uwezekano, wallahu aalam. Lakini sasa jambo hili ni jambo ambalo kwa hakika ni baya zaidi kwa Muislamu kulifanya katika swala yake. Kwa masikitiko, unapata kuna baadhi ya wanaofanya jambo hili. Naam, kwa hivyo yatakiwa Muislamu anapokuwa imamu yuko mbele yake asifate tu sauti, bali pia jitahidi kufata vitendo vya imamu. Na ndio sababu maswahaba walikuwa hawatosheki tu na mtume kuwa wanasikia sauti yake, bali walikuwa pia wanamwangalia. Kwa hiyo inatakiwa ukiwa nyuma imamu, mbali na kusikia, lakini pia macho yako jaribu kupeleka mpaka muone, ikiwa inawezekana. Ukiwa mbali hiyo haidhuru, angalia yule ambaye yuko mbele yako. Lakini ukiwa hapa karibia watu watano nyuma imamu, ama sita ama saba hivi, hapa na huku na huku, unaweza kumuona imamu. Usimwangalie sana, ni mwangalie tu kimpango, yaani uko hivi, lakini unaojua anafanya nini. Na hilo ni jambo ambalo huwa ni kawaida, na ndio sababu napata kuwa mtume alipokuwa siku moja anaswalisha maswahaba, kisha akavua viatu vyake na akaviweka upande wake wa kushoto, kwa kuwa Jibril alimwambia kuwa vina nini, najisi. Masahaba wote walivua viatu vyao, khuf. Sasa hiyo ni kuonesha nini? Huwa wanamtazama mtume, huwa wanamtazama. Kwa hivyo ni kuonesha kuwa yatakiwa mtu ambaye yuko nyuma imamu ahakikishe kuwa anamfuatilia imamu kwa kumwangalia, ili ndio asije akamtangulia kwa kitendo, kwa kusikia tu sauti akatosheka na sauti. Naam. Lakini sasa pia imamu wakati mwingine anatakiwa asirefushe sana mpaka akawa sababu ya wale maamuma kumtangulia. Na wakati mwingine utokee hivyo. Hebu niambie mfano, umesujudu kisha imamu akasujudu mpaka ukasema hapana, labda mimi sikusikia, ameinuka. Mbona sujudi imekuwa ni kama hata si mara mbili au mara tatu, yani ya sijida kawaida. Ukiinuka hivi unapata kwa bado yuko pale kabisa, tena uregee. Naelewa? Sasa utokee hivyo. Na nakumbuka kuna hadithi maswahaba anasema hivyo, kuna siku Mtume alikuwa anaswalisha, mara Hasan ama Hussein akaja akapanda juu ya mgongo wa Mtume. Mtume akaona kuwa asiamke, alafu akaanguka yule mtoto, akatulia pale, tulia kabisa pale, mpaka baadhi ya maswahaba wakadhania Mtume ashainuka. Akiinuka hivi anaona kuwa kumbe bado yuko pale, tena anarejea. Sasa ilikuwa ni kwa sababu ya mtoto yuko pale, lakini wakati mwingine unaweza kuwa imamu ukajisahau kabisa, mpaka ukashtukia baadhi ya maamuma ambao wamezoea subhana rabbiyal ala mara tatu, amesema mara tatu ikaisha, tena mara tatu imeisha, tena mara tatu imeisha, akasema hapana, mimi ndio sikusikia, wacha hebu niinuke. Kiinuka kumbe hali bado iko vile vile. Kwa hivyo hiyo ni moja katika sababu ambazo pia zinaweza kusababisha. Kwa hivyo inatakiwa imamu afanye swala yake iwe ni ya kati na kati, isiwe ndefu sana, lakini pia isiwe ni fupi sana, iwe kati na kati.